Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea. Ile indicator ya kumwendea endea ni indicator ya kwamba kuna haki yake ilikuwa inasogezwa mbele. Ukiona kesi zinasogezwa mbele zinapigwa teke, hazikuanza leo. Maandiko yanazungumza wazi, kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa inasimamiwa na huyu kadhi dhalimu na huyu hakimu dhalimu. Huyu hakimu alikuwa na tabia ya kupiga kesi mbele. Ukiona tabia za kusogeza kesi mbele, tusogeze mbele mpaka tarehe 3, tena mbele mpaka tarehe 8, mbele mpaka tarehe 20 mwezi ujao. Kwa nini kesi zinasogezwa mbele? Zinasogezwa mbele kwa sababu hawa viongozi hawamchi Mungu wala hawajali watu, kama ilivyokuwa kwa kadhi dhalimu. Mstari wa pili anasema huyu kadhi dhalimu alikuwa hamchi Mungu wala hajali watu. Huyu mwanamke wakati anamwendea endea, alikuwa anamwendea endea akidai haki yake. Wakati anamwendea endea, huyu kadhi dhalimu ilikuwa kazi yake ni kupiga teke kesi iende mbele. Ile kitendo cha kumwendea endea, maana yake alikuwa anasogeza tarehe mbele za maamuzi, akitarajia ya kwamba atanipa chochote au atanihonga au atanitetemekea. Akagundua wazi yule mwanamke atetemeki, yule mwanamke hatoi hongo. Zaidi sana anazidi kwenda. Maandiko yanasema alikuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui yangu. Angalia mstari wa 4. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake. Maanake hao viongozi unakuta wana nafasi kama ilivyokuwa kwa huyu kadhi, wana tabiaga ya kukataa kutoa haki, wana tabia ya kukataa. So utagundua mambo yanayoendelea kwenye taifa au mataifa kuwanyima watu haki zao hayakuanza leo, yalianza nyakati za Biblia, na ndio maana Yesu anatoa mfano huu. Maana yake hizi tabia zilikuwepo toka nyakati zile za Biblia. Kwa hiyo sio mambo mapya, sio tabia mpya, sio kwamba ndo zimevumbuliwa tabia mpya. No, ni tabia ambazo zilikuwepo toka zamani, na kwa sababu zilikuwepo toka zamani, hizi tabia zimeendelea vizazi hata vizazi. Hata hizi tabia tunaziona hata kwenye taifa letu. Kuna watu wanapokonywa haki zao, kuna watu haki zao baada ya kupewa zinapigwa teke mbele. Kuna watu wanatarajia tena walipo wapewe na hongo ili mtu apewe haki yake. Utagundua wazi shetani still bado yupo, bado yupo. Unaona haki za watu zinasogezwa mbele. Kwa nini? Watu hawamchi Mungu, hawajali watu. Mstari wa pili anasema huyu kadhi dhalimu alikuwa hamchi Mungu wala hajali watu. Matokeo yake badala ya kuamua kesi alikuwa anaisogeza kesi mbele, anaisogeza kesi mbele.